Mwisho ile fimbo ni fimbo ambayo ilikuwepo ni nzito. Ni nzito, ni fupi tu kwa kawaida, ila fimbo ambayo ilikuwepo ni nzito. Alafu pia ile fimbo ni fimbo ambayo ilikuwepo na miujiza, yani ni tofauti na hizi fimbo zingine ambazo mnazozijua za kawaida. Ile pale ilikuwepo ni fimbo ya miujiza. Akawa ameniambia tu kwamba pale ninapokuwa nahitaji hela, kwa kwanza alivyoniambia kwamba ili nipate hela inabidi niwe natumia fimbo kupiga, akitoka huyo mtu namaliza tendo. Nikishamaliza tendo pale inabidi tena nipige fimbo, yule mtu anafanyaje? Anapotea. Akipotea kama vile inabidi sasa nitafute shangazi kaja, yani ambayo imeshatumika.
Shangazi kaja kwa maana ya
Ya ile ambayo imeshatumika ambayo ni bovu.
Begi.
Eh, ile begi, kwa sababu kuna nanili, baada ya kupiga ile fimbo nitachukua ile fimbo nitaweka kwenye shangazi kaja. Nikichukua kwenye shangazi kaja nafunga naliweka sehemu kama itakuwa ni usiku, yani hapo hivi nikilala, nikiamka asubuhi nakuta nini, hela zimeshajaa katika ile shangazi kaja. Akanipa hivyo maelekezo, nikana niambia basi haina shida, na kuna dawa zingine baadhi ya kama nipa kwa sababu nikifika kule kwa niaba ya kuoga ili mwili wangu ufanyeje ukae vizuri. Nikamwambia haina shida maza, hivyo ni vitu vya kawaida sana kwangu. Akaniambia poa, kwa sababu muda ule ambako nitakapokuwa napiga fimbo, akitokea yule mtu nikimaliza kufanya mambo yangu ile fimbo ile nikiweka kwenye shangazi kaja, nikitulia pale vile, labda nikilala, nikiamka asubuhi nikikuta hela, inabidi ile fimbo nikiitoa mle kwenye shangazi kaja, fimbo inabidi niwe naiweka ukutani, kwa sababu ile fimbo yani kutokana na alivyotengeneza na uchawi wake anaojua yeye, inatakiwa niuweke ukutani pa nikiweka ukutani fimbo inanasa, naibandika tu ukutani. Sasa baada hapo kama nipa maelekezo pale, nikawa nimemwambia wewe haina shida ama, akamenikabidhi fimbo, akamenikabidhi na zile dawa ambazo nikifika kule nitakuwa naogaoga kwa niaba ya mambo yangu fulani. Nikamwambia ina shida, shukrani sana. Pale tukapiga sana story. Nikaa nimelala, nikaa nimeamka asubuhi, nikaa nimeondoka zangu, nikaa nimetoka zangu huko hivyo Kumarungu, nikaa nimekuja zangu hadi Moba pale, Moba mjini bandarini pale. Nikaa nimechukua zangu boti, nikaa nimeondoka zangu hadi wapi? Hadi Kalungu. Nilipofika Kalungu kama kawaida yangu, wanangu, mbona umeadimika sana, umepotea? Kwa sababu nilivyokuja kwanza, nimekuja ni mtu akiniona nimechoka, ila bado naonekana ni kama nina vibe fulani hivi mbele za watu, yani kama nina mvuto fulani hivi, yani mtu hata kama akiniona, yani ananishangaa, na naona sijui kama ni mtu fulani ameujiza, ni sijui ni kitu gani, hadi mwenyewe anashindwa hata kuelewa. Baada hapo kweli nikaa nimetoka, nikaa nimefika zangu pale Kalungu, nikaa nimeenda kanana na ule mamangu pale nilipofikia, tukapiga sana story, akaniuliza habari za huko, nikawasalimia, nikamwambia ni nzuri, tukakaa tu sana. Nilipofika kwanza pale nikaenda kuchukua zile dawa zangu kwanza, nikaoga, nikaa nimeogaoga pale, nikaa nimemaliza. Ndio nikaa nimeongea kwamba na maza pale na wale masista zangu, nipa nataka ni shangazi kaja. Wakaniambia madukani hapa shangazi kaja ambao kile kibegi ambao kimesha kufa ambacho ni kibovu ambako kimeshaharibika, yani ambao imeshatumika. Akaniambia mbona tunayo, wakanigaia moja, nikaa nimeenda
Na wanajua kama ni maagizo ya mganga ama
Ah, hawajajua tu, mimi mwenyewe niwaambia tu na kihitaji hicho. Basi alivyonipa nikaa nimechukua na ile fimbo yangu mimi nikaa nimeenda nikaa nimeweka ndani. Ile dawa zangu zingine nikaa nimeoga, nikaa nimeenda maskani kama kawaida, nikaonana na wanangu, yani wanangu wanacheka sana. Yani watu wananicheka, yani watu yani kwamba nilivyotoka kwanza kule kwa mganga nilivyokuja, yani nimebadilika. Yani nipo hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba au mtu vipi, yani watu wanashindwa hata kunielewa kutokana na muonekano. Nikaa nimesema la basi hapa hivi isiwi kesi. Nikaa nimeseti mazingira yangu pale, nikaa nimemaliza. Nilivyomaliza kile shangazi kaja, nikaa nimekiseti pale, nikaenda kwa marafiki zangu tukapiga story, majamaa wakanicheka sana kutokana na maisha ambayo niliokuwepo nao na maisha ambayo niliokuja nao ni maisha ambayo sio. Yani wakanicheka sana, ah, mwanangu umefuria, umerudi kwa nini? Nini na nini, wengine wananisupport, wananipa vimia 200, wanakumbuka zile fadhila. Hamna kitu, ulikuwa unasema kwamba ndio King Badi, King Badi hamna kitu nini na nini. Yani watu wengi labda hizo zilikuwa tu ni hela za kichawi, ila wengine uliziokota tu hizo, kwa hiyo umezitumia kwa vurugu zimeisha. Yani watu wanaongea mengi, ila hawajui kwamba mimi nawaza kitu gani katika maisha yangu, ama mimi na plani kitu gani katika maisha yangu. Yani hawajui, ila walikuwa tu wananicheka. Nikaa nimesema ina shida. Siku ya kwanza nikatulia kwanza, sikuwa na mapepe ya kusema tu kwamba nifyatue hela ama vipi, nikatulia. Nikalala siku ya kwanza.
Kama kawaida tu tunapiga story, nikalala siku ya pili, yani sina pressure, ila huku yani nipo nawaza tu hela, yani sikutaka nilikuwa na ile
Unataka uone, una shauku.
Ya, yani nakuwa tu yani mwisho wa siku nikawa tuna ile roho yani ya kurelax, yani roho tu iliyotulia, yani kama sina shida kumbe nina shida, yani kama sijui ninachokifanya kumbe najua ninachokifanya, yani sina pressure tu, najua bwana hizi hela mimi ninazo masaa 24 na hamna masharti, yani sharti tu ni moja, hivyo ni vitu vya kawaida. Nikaa nimekaa zangu pale katika kupiga piga stori zimetimia hizo siku 3 kweli, nikachukua ile shangazi kaja nikaiweka ndani hapo kwenye kile chumba changu. Nikatandika zangu godoro langu nini safi, kitanda nikatandika vizuri. Ikafika ule usiku muda wa kulala, nimeshaenda nyumbani, nimeshakula kitu kama saa 5. Nikaongea ile maneno ambayo alikuwa ananiambia. Sasa ndo najaribu niangalie kweli ni dawa hii, dawa kweli ni dawa yenyewe. Kwani nikaongea ile maneno, nikaa nimechukua fimbo, kwa sababu ile maneno alionielekeza sio maneno ambayo ni ya Kiswahili. Yani ni maneno ya kilugha chao wenyewe. Na yale maneno yani sijaja tu kwamba kichwani tu, yani kabisa nikachora kabisa hadi kwenye karatasi. Kwa hiyo kusema tu kwamba kukalili
Ni Kikongo ama ni kilugha gani?
Kwa sababu kwa nani kwa kule yani alikuwa ananiambia kwa lugha yao ambayo ni ya kitabu ambalo ndo kabila lao ambalo lipo kule Kongo.
Okay.
Sasa kwa hiyo mimi nilichora kabisa hadi kwenye karatasi, yani nikanatembea kama na password. Kwa sababu hapo naona kwamba yani bila password nikiongea ninaweza nikaongea tofauti isitokee ya sio rahisi.
Yani sio rahisi Kukariri kwa haraka.
Ndio. Nikawa nasema kwamba hapa hivi inabidi nifanyeje ile karatasi mimi nikae nayo kama password. Nikawa nimeweka yani ndio password yani ya kufungua kila kitu. Kweli baada ya hapo nikaongea kama masiala tu, nikaongea yale maneno niangalie hichi kitu ambacho alichoniambia ndio kitu kitakachotokea na itakuwa hivyo hivyo, yani na test tu zali niangalie bana ni kweli kitu kama hiko na nitaji kiwango changu. Mwisho wa siku nikaa nimeongea pale, katika kuongea yale maneno ambayo aliniambia kitabu, nikaongea nikaongea nikaongea. Nilivyomaliza kuongea ile kitabu, nikaa nimechukua kabisa ile fimbo nikaa nimepiga. Katika kupiga fimbo kwenye kitanda pale, mtu kweli akawa ametokea pale mtu kwanza alivyotokea, kwanza mimi mwenyewe nilishtuka.
Mtu kabisa, live live.
yani mtu kabisa Yani nikaa nimesema hivi kweli kumbe hivi, yani kwanza mimi mwenyewe moyoni kwanza nikashtuka, nikasikia kama ni pressure, kama moyo unalia, kwa sababu aliniambia, alafu kule hajanifanyia test na sijafanya test kule kwake. Kwanza nikashtuka kwa sababu mtu mwenyewe ambaye aliotoka pale niseme ni mtu ambaye aliokufa, na ni mtu ambaye aliokufa kabisa. Ukimwona ni mtu ambaye yani kafa, afu ule mtu yani anatoa harufu yani kweli pesa acha ziitwe tu pesa. Yani mtu anatoa harufu kabisa, yani
Yani sasa huyo mtu manake yani ametokea na harufu, manake amekufa au ni mzima?
yani ni mtu ambaye aliokufa Yani sio mzima, ni mtu ambaye aliokufa alafu anatoa harufu. Alafu ni mtu ambaye yani tuseme kwamba ni mtu ambaye amechoka choka fulani, yani kama sijui ameelekea upande wa kuoza, alafu kama hajaelekea upande wa kuoza hivi, ila ni mtu ambaye anatisha, yani sura, yani ni mtu ambaye ametisha, alafu yupo yani alivyotokea akatokea ambayo yani kalala chali. Naongea yani mtu kabisa ambaye aliokufa, yani ukimuona kabisa unaona kabisa anakufa, afu anatoa harufu zaidi ya maelezo. Yani ukimuona mtu hata kama ukimshika hivi, yani inakuwa sio. Nikaa nimesema subiri sasa nifanye kama nilivyoambiwa. Saa yani napiga mahesabu, unajua ni yani hata zile hisia ya kusema tu kwamba bana hisia zinatoka wapi, kwamba unaweza ukasimama mtu ukafanya kitu kama hiki, yani unakuta yani hata zile hisia yani hamna, yani mimi mwenyewe sometimes yani naanza kuwaza kwa nini nilichukua dawa ya aina hii, kwa nini nimechukua ndagu ya aina hii. Yani sometimes mimi mwenyewe naanza kuwaza, yani nasikia ni mwili hadi unatetemeka, yani hadi mimi mwenyewe naogopa kuona hicho kitu, yani kitu ambacho mimi nilichukulia kwamba si vitu vya kawaida kutokana tu na tamaa za pesa, hichi ni kitu cha kawaida, ila kitu kilichotokea hadi mimi mwenyewe nikaanza kujuta, hivi kwa nini huyu mtu yupo hivi? Sasa huyu mtu mimi namfanyaje? Katoka pale ni uchi kama alivyozaliwa, afu amelala chali. Mimi nikabaki najiuliza hapa nafanyeje na nianzeje? Yani nikipiga mahesabu yani hata ile ndoto ya ume kusema tu kwamba kusimama hamna. Sasa hapo hivyo, baada ya hapo kuna maneno ambayo nikaa nimeongea, yani yale maneno inabidi sasa kwamba ninapokuwa nafanya naye tendo, yani nifanye naye tendo yani kichawi, yani nifanye naye tendo ule mtu kichawi na hisia simame, yani zile ambazo ni za kichawi. Maana nikasema kwamba Niwe na zile hisia za kawaida za ubinadamu tu, ni kawaida.
Sasa Natamani kufahamu huyo mtu ametokea na umesema ni maiti.
Yani haiwezi kasimama.
Kwanza nataka kujua huyo mtu, hiyo maiti ni ya kike ama ya kiume, na pia ina yani unafanya naye kwa namna ipi hayo mapenzi?
Ndio huyo hapo mtu ni mtu ambaye ni wa kike, ni wa kiume, sio wa kike. Ni mtu ambaye ni wa kiume. Na mapenzi ule pale inabidi nifanye naye mapenzi ambayo mimi nimuingilia ni kinyume na maumbile. Ndio inabidi muingilie.
Wakati upo katika mazingira gani? Labda kwa sababu maiti huwaga zingine zina kama ni za Kikristo zinavishwa labda nguo aidha ni suti ama nini, lakini za Kiislamu wanavishwa sanda. Yeye alikuwa katika muonekano upi?
Kwa sababu ule pale baada ya mimi kupiga ile fimbo, yani ajaja kwenye jeneza ama ajaja akiwa na sanda, yani yeye alikuja yeye kama yeye tu, yani akiwa yupo uchi, kwa sababu zile pale ni njia ambazo ni za kishirikina. Yani unajua katika njia za kishirikina yani ni tofauti, yani hata kama labda kwa mfano naweza nikasema labda kwa mfano mtu akifa, sio mtu labda kafa kaenda kuzikwa kawekwa kwenye jeneza, labda yupo kwenye sanda, hata kama ungesema uende makaburini, labda upo na mganga ambaye ni mzuri, labda ninipa nataka huyu mtu atokee hapa nimuone, hawezi akatoka na jeneza lake ama na sanda yake, atatoka ni mtu yeye kama yeye ndio atakavyotoka na utamuona. Kwa sababu ule pale anatoka ni kupitia njia ya kichawi, hawezi akaja na kila kitu ambacho alichozikwa nacho, kwa sababu ule pale ni mtu ambaye yani tunatumia ni njia ambazo ni za kichawi, kwa sababu hata kama nikiwepo nafanya naye tendo, natafanya naye tendo kichawi, yani nikimaliza ni mimi namaliza ni kichawi, kwa sababu ule pale ni uchawi, yani ni ushirikina. Kwa hiyo ndo mimi naye nilikuwa nafanya naye tendo yani kupitia kichawi kichawi, sio katika hii hali ambayo ni ya kawaida. Amna, yani katika hali ya kawaida yani inakuwa ni vigumu, Yani hisia huwezi ukapata, na kwanza unaweza ukamwogopa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nishakula vitu vingi sana, kinga za mwili, yani nilikuwa na vitu vingi sana.
Huwezi pata hizo hisia.
Kwa hiyo pale japokuwa nilistuka, ila ni kitu ambacho kwa upande wangu hakiwezi kikaniletea madhara. Kwa hiyo sasa ule pale tendo ambao baada ya kutoka pale ikabidi sasa mimi nifanyeje, nimgeuze. Katika kumgeuza sasa inabidi sasa mimi nitumia yani njia zozote, yani tuseme kwamba nilivyokuwa natumia ule pale, yani ni kama tu mtu ambaye yani inavyomvuta anavutika, namuinamisha, mimi navua kama kawaida, mimi nafanya tendo, nikafanya kabisa tendo, nikafanya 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 nikafanya.
Na yeye ni vile vile tu lipo tu ni limwili tu limaiti. So labda kuna namna labda linaweza likawa lina move labda au linajisogeza, ni vile vile kabisa ni maiti imetulia.
Yani mwili tu maiti. Yani ni vile vile, yani ni mwili vile vile, yani utofauti tu ni kwamba na yeye mwenyewe kutokana yani alivyotisha, yani kutokana na anavyotisha sura yake ilivyokaa, yani kitisho na ule unukaji, yani ni vile vile tu mwili kama binadamu, ukimvuta yani anafutika, ukimgeuza anageuzika.
Na sasa umeniambia ananuka, maanake kama ananuka ameoza tayari. Sasa kama ameoza vipi, labda ngozi yake labda inashikika vizuri ama ni vidonda tu?
Yani ule pale ngozi yake ule ngozi yake inashika vizuri na ameoza na hadi ananuka, yani uozaji wake yani ni uozaji ule, yani tuseme naweza nikasema ni wa kichawi, yani tuseme kwamba naweza nikasema ni uozaji wa kawaida na uozaji ambao wa kichawi, yani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu uozaji wa kichawi yani mtu anaweza akaja akakuroga, yani kila unapokwenda mtu anakusikia wewe, mbona unanuka? Yani kila ukijiangalia sehemu yani hauoni hata sehemu ambayo inasababisha kwamba unuke. Kila unaweza ukasikia tu bwana wewe unanuka sana. Yani kila ukioga, hata kama ukitumia sabuni gani, ukitumia perfume gani, ila mtu bado anakuambia bwana wewe mwanangu wewe unanuka. Yani pale uwaga ni ule uchawi, yani uchawi ambao mtu anaweza akakuroga, bwana huyu mtu nipo nataka anuke. Yani kila unapokwenda yani unanuka kabisa, hadi mtu yani anashindwa hata kuishi na wewe. Yani hata kama ukiwa naishi labda na mmeo ama mkeo, utasikia mke wangu mbona kama unanuka, ama utasikia mme wangu mbona kama unanuka, hadi mimi nakusikia ni unanuka, yani ulivyoingia katika jichumba, yani unanuka hadi kara. Kwa hiyo pale uwaga ni ule yani uchawi ambao mtu unaweza ukamroga mtu, yani hata kama kwa siku akiwa anaoga mara 10, ila bado unasikia ni mtu ananuka, ila anakuwa yupo vizuri, anatembea, anapiga stori ni kawaida, ila watu wanamsikia kwamba fulani ananuka yule, sijui sio msafi. Yani watu, yani wewe mwenyewe unashindwa kujielewa, mbona mimi kila siku naoga, naanzaje kunuka? Watu wananiambia mimi nanuka, wewe mwenyewe ukijisikia au ujisikii kama unanuka. Kwa hiyo ndio anakuwepo kwamba yani kwamba ule ni unukaji, yani ule wa kichawi, yani mtu anaoza yani kichawi, sio kwamba kuoza huku kwa kawaida ambako unavyojua wewe.
Ehe, akatokea pale na ukaanza kufanya naye.
Sasa baada ya kutokea pale, mimi nikaa nimemvuta kama kawaida yangu, kama nilivyoelekeza, mimi nikafanya naye tendo, na katika kufanya naye tendo sio kwamba yani sijasumbuka eti kwamba labda nisumbuke labda katika uingizaji, labda niende huku labda niende huku, hamna.
Yani ilikuwa kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kiuchawi. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa tumeenda kiuchawi, nikamvuta kweli, nikaingiza kama kawaida yangu, nikafanya tendo, nikafanya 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 hadi nikamaliza, nikajisikia kabisa bana, hapa hivi nimemaliza na mbegu hapa hivi zimetoka.
Na wakati unatoa hizo mbegu ama unamaliza, unasikia kabisa ule msisimko kama vile uko na mwanamke labda.
Labda kwa ule msisimko kwa mimi, yani ninavyofanya ile pale tendo, yani najisikia ni kama kawaida tu, so kama ile ladha ambayo kusema tu kwamba ninafanya na mwanamke amna, yani najisikia tu ni kawaida, yani ladha tu ni ya kawaida, ila mbegu zilivyotoka nimezisikia kabisa bana, hizi hapa mbegu zimetoka. Nilivyomaliza na mimi nikawa nifanyeje, nikawa nimeacha, nikawa nimemlaza. Katika kumlaza tena nikawa nimemgeuza chali, yani kama alivyokuja vile. Nikawa nimechukua ile fimbo nikawa nimepiga. Nilivyopiga fimbo kweli akawa amepotea. Yani
Fimbo unapiga kwenye mwili wake ama unapiga kwenye nini?
Yani fimbo ile pale mimi napiga kwenye mwili kwa sababu muda ambao yeye hayupo, sehemu ambako nikiongea yale maneno zile password zangu, sehemu ambako nitakapopiga fimbo ndio sehemu ambako atakapotokea, na hapo hapo ndio inabidi mimi nifanye tendo langu, na nikimaliza pale pale alipo napiga tu fimbo, kwa sababu nikimgeuza nikipiga hata kichwani, kama nitapiga kifuani, yani mradi tu ile fimbo imguse pale, ikimgusa pale anapotea, anarudi sehemu ambako alipotoka yeye.
Yani ni mauchawi ya kufa.
Yeah, yani yule pale yani ni mauchawi ambayo ni uchawi ambao hata kama ukimwambia mtu ambaye ni mwoga bana, wewe inabidi umiliki kitu fulani na unatakiwa ufanye nacho kitu fulani, kwanza anaweza akakushangaa kwamba huyu mtu ni mtu aina gani. Na hata kama ukimfuata mtu ukimwambia bana, hicho kitu mimi nishagai kukifanya, ni lazima kwanza kuone wewe ni mwongo, anakushangaa kitu fulani, kumbe ni vitu ambavyo vipo na vipo vitu vingi, yani zaidi ya hata hivi hapa, yani hivi hapa, yani ni uchawi ambao kwa mimi ukiniambia kwamba mimi nataka uchawi wa design hii hapa kama huu ambao ninao hadisia hapa, kwanza mimi nitakuona kwamba wewe unanisumbua tu. Sasa wewe unataka uchawi wa kitoto, yani kuna uchawi ambao ukifanya, yani hata jamii ikikusikia hadi nabaki na shangaa hivyo mtu, yani unafanya kitu mtu anakuja anakufuata anakuambia bali ni bora shetani na wafadhali, ila sio wewe, kutokana na mambo ambayo umeshayafanya. Sasa baada hapo kweli nikaa nimefanya hivyo, nikaa nimepotea, nikaa nimechukua sele fimbo, nikaa nimeweka kwenye begi. Nilivyoweka kwenye begi, nikaa nimeweka zangu pale, nikaa nimefunga ile shangazi kaja langu, mimi nikaa nimelala. Nikalala zangu pale, nimeamka, ila huku kulala kwangu yani nalala nikidolia. Unajua ni sehemu ambako unaambiwa siku zote ni mtu ambaye ana pesa, hata kama zilikuwa mfukoni kama 300,000, 400,000, 500,000, utamjua kwa sababu kwanza muda wote atakuwa hajatulia, yani muda wote anajishikashika tu. Huwezi ukalala kwenye nyumba yenye hela alafu ukapata usingizi, labda kwanza hadi hizo hela uzizoee. Ukishazizoea tu hela utaona hivyo ni vitu vya kawaida.
Kwa kuna wenge fulani unapata.
Yani kama kuna wenge fulani hivi mtu unakuwa unapata. Sasa hapa hivi nikabaki nilivyofanya hivyo nikabaki najua hata sasa hapa hivi mimi inabidi sasa nifanyeje? Nifanye kitu kwanza, mimi nitulie, niangalie zile hela zitakapotoka.
Kwa mara ya kwanza hizo hela zimetoka, ilikuwa kama ni kiasi gani?
Kwa mara ya kwanza hizo hapo hela zilivyotoka zile pale zilikuwepo milioni 20, ndio hela ambazo zimetoka kwa mara ya
Ni noti ama ni noti za pesa ipi, labda 5,000?
Zile pale zilikuwepo ni 10,000 Tupu, kwa sababu ule mwanamama yani hela zake yani anakusetia, yani unapokuwa anahitaji hela anakusetia kutokana na nchi ambayo wewe unayohitaji labda kwenda kuishi.
tupu.
Usendi kuishi kwenye nchi ambao labda tuseme tamaa, kwa sababu bwana labda Dubai hela zao zina thamani sana. Acha nimwambie kwamba bwana mimi nipo nataka niende Dubai, kwa sababu hata kama utakapoongea pale inabidi uongee kitu ambacho ulichokinuia ama kitu ambacho ulichokikusudia, kwa sababu hata kama ukisema umdanganye, yani ni kama unajisumbua. Yani ni bora tu umwambie ukweli ajue anakusaidiaje kuliko kumdanganya ule mwanamama. Kwa sababu usidanganye kwamba unaenda kwa ule mwanamama, labda wewe una kazi zako labda Burundi, katika ukokaa Burundi unasema bana, mimi hapa hivi nipo nataka labda hela za mimi naishi zangu Zambia labda. Kwa sababu Zambia kidogo hela zao zile kwacha ni nyingi kisamani, ninaenda zangu Zambia afu akusaidia Zambia, alafu ufike Zambia ufyatue, zikitoka nyingi unakuja nazo labda kwenu Burundi ili upate hela nyingi. Ukitaka tena kufyatua tena unaenda Zambia, yani sio hivyo. Yani ukifanya kitu kama hicho, yani ni kama unajaribia na utakuta umepoteza muda. Kwa hiyo unatakiwa uongee ile nchi ambayo unajua mimi naishi nchi hii na ndo kwetu na ndo kutengenezea hela ambazo ni za nchi hiyo. Kama wewe ni wa Dubai, Ni wa Dubai hivyo, hata kama sio tu kwamba wewe unakaa labda.